Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Tutakimbia moja kwa moja katika somo letu fupi ambalo litakuwa na kichwa kinachosema milima miwili, milima miwili inayotumika
Yes.
kama machinjo ya watengeneza njia za hatima za familia zao.
Amen. Yes.
Milima miwili inayotumika kama machinjo ya watengeneza njia za hatima ya familia zao.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Mlima wa kwanza ni kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 10, sura ya 18 mstari wa 19 na wa 20.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 19 na wa 20, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamaa ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mstari wa 20.
Ehe.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Yes. Yes. Ongeza tena makofi yako mazito kwa Yesu. Chapa chapa tena makofi mazito. Yes.
Milima miwili inayotumika kama machinjo ya watengeneza njia za hatima za familia za kwao.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Mlima wa kwanza ni mlima wa Karmeli.
Amen.
Karmeli. Mlima ambao shetani alikuwa anautumia na vibaraka wake kuchinja manabii kupitia mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Jezebeli, ambaye alikuwa ni mke wa Ahabu, mfalme wa Israeli.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 13.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wake wa 13, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Je, Bwana wangu hakuambiwa niliyoyafanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana? Jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji.
Hapo hapo Wafalme sura ya 19 hapo hapo na mstari wa kwanza na wa pili.
Yes. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Ndiyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ahabu ni mume wa Jezebeli ambaye alikuwa mfalme wa Israeli.
Yes. Amen.
Na Jezebeli alikuwa ni mwanamke mchawi.
Amen.
Katika Wafalme wa Pili sura ile ya 9 na mstari wa 22.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wake wa 22, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu?
Ndiyo. Ehe.
Akajibu, amani gani?
Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebel
Uzinzi wa mama yako Jezebeli
na uchawi wake ni mwingi,
na uchawi wake ni nini?
ni mwingi.
Ni mwingi. Kwa hiyo Jezebeli alikuwa ni mwanamke mchawi na uchawi wake alikuwa na kazi mbili, uzinzi na uchawi.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Ile amina unasema, unajua inatuzuia tushindwe kuendelea mbele.
Amina.
Ufunuo sura ile ya pili, amini, sura ile ya pili na mstari wa 18.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Ehe. Ndio. Ehe.
Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako,
Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako,
tena kwamba matendo yako ya mwisho
na kwamba matendo yako ya mwisho
yamezidi yale ya kwanza.
yamezidi yale ya kwanza.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Ninayo neno juu yako. Neno langu ni kwa sababu umemridhia yule mwanamke Jezebeli
yeye ajiitaye nabii, na kufundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
anayejiita nabii. Kazi yake ni kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Lengo ni kuzini na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Jezebeli huyu ambaye tunamuona katika Agano la Kale, Yohana anafunuliwa katika Agano Jipya ya kwamba roho ile ile ya Jezebeli inaendelea kufanya kazi, na kazi zake ni mbili.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amina.
Moja ni kuua, kuchinja manabii wa Bwana.
Amen.
Na siku zote manabii huwa hawajijui.
Amina.
Yeremia alipokuwa anaitwa kama nabii, alikuwa anakataa.
Yes. Amen.
Mungu anamwambia, kabla sijalikuumba mimi nalikujua, nilikutenga na kukutakasa toka tumboni mwa mama yako, na mimi nimekuweka uwe nabii wa kimataifa.
Amina. Amina. Yes.
Yeye labda alikuwa na mitazamo mingine, labda ni mkulima, ni mtaalamu, au ni mfanyabiashara, au atakuwa mwanasiasa.
Amen. Yes. Amina. Amina.
Mungu anamtokea, anamwambia hizi zote si kazi zako, nilishakutenga toka tumboni.
Yes. Sizo. Eh.
Asema, Bwana, mimi ni mtoto.
Hey.
Asema, usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu mimi nitakutuma na utakwenda kwa kila nitakayokutuma kwenda kwake na kumweleza nilichokutuma kwa ajili yake.
Yes. Amina. Yes.
Usiseme mimi ni mtoto.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na ndani ya familia nyingi sana zimejikuta zimeshambuliwa,
Yes. Kabisa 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 kabisa.
hakuna nafasi ya utumishi katika hiyo familia.
Amina.
Nabii wa familia, kuhani wa familia, wa Mungu aliye hai, kwa sababu wamechinjwa,
Hakuna. Yes. Yes.
ndoto zao zimeuawa.
Ni kweli.
Hata wakiitika wito wanaoitwa na Mungu, Jezebeli anajitokeza, anaanza kuwahubiria zinaa, anawafundisha wazini na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, kula kafara, sadaka za sanamu, miungu.
Yes. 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 Amen. Yes. Amina. Amen. Yes.
Ni watu wengi ambao Mungu amewaita wasimame mahali palipobomoka katika familia, lakini Jezebeli anawawinda.
Ni kweli. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Akiona karama ya maombi, karama ya kufunga, karama ya ndoto, karama ya kuimba, karama ya kuhubiri, karama ya mafundisho ya walimu, anaanza kuiwekea mitego.
Hey. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Hey. Yes. Yes.
Kufundisha watu zinaa,
Kabisa kabisa kabisa.
kutengeneza mazingira ya kuzini na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Amina. Yes. Yes.
Bwana Yesu alisaidie sana kanisa.
Amina sana.
Katika mwanamke huyu mchawi alikuwa akiua manabii wa Mungu aliye hai katika mlima wa kwanza wa Karmeli,
Amen. Yes. Amen. Amina.
anawachinja pale.
Yes. Yes.
Eliya alipofunuliwa na Mwenyezi Mungu akamwambia katika mlima ule wa Karmeli, Jezebeli ameumiliki na amejenga madhabahu yake pale.
Amen. Hey. Yes. Yes.
Ndio maana anawafanikiwa kuwachinja manabii wa Mungu aliye hai.
Amen.
Kinachotakiwa na wewe panda pale, nenda pale kajenge madhabahu.
Yes. Amina. Pale pale.
Ukishajenga madhabahu na mimi nitashuka, kwa sababu amegeuza mlima huu ni kuchinja manabii wangu, na we mwenyewe anakutafuta ili akumalize.
Hey. Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa wewe panda pale, nitashuka, nitageuza kibao kuliko aendelee kuwachinja ninyi.
Pale pale. Hey. Yes.
Wewe sasa utafanya miujiza, alafu watu wote watakuamini wewe.
Amen.
Baada ya kujenga madhabahu, kibao kitawageukia, watachinjwa wao.
Madhabahu, Yes. Amen.
Watu wote tunafahamu ya kwamba Eliya ndiye aliyekuwa mtengeneza njia wa taifa la Israeli kupita katika mazingira magumu.
Yes. Amen. Amina. Amen. Yes. Yes.
Eliya huyu huyu ndiye aliyekuwa anamtengenezea Kristo njia.
Yes.
Watengeneza njia wanatafutwa wamalizwe.
Kabisa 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 kabisa.
Maandiko yanasema akawaruhusu manabii wa Baali wakatengeneza madhabahu zao, wakatoa na sadaka, wakamwita Mungu wao, hakuonekana.
Hey. Ndio. Yes. Yes. Amen. Hey. Hakuonekana.
Akawaambia sasa nimechoka, ni muda wa kwangu.
Yes. Amen.
Akawaambia Waisraeli, nikaribieni mimi.
Yes.
Maandiko yanasema Eliya akaijenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka,
Amina.
akaitisha mawe 12, akiwakilisha kabila 12 za wana wa Israeli, ambao ndio mitume 12 wa Agano Jipya.
Amina. Yes. Amina.
Mtengeneza njia wa mitume 12 na Yesu Kristo mwenyewe.
Hey.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anatengenezewa njia na mitume wake 12.
Yes. Amina.
Ndio maana akajenga madhabahu, alafu akaweka mawe 12.
Yes. Amina.
Wale ni mitume 12 alikuwa anawatengenezea njia kwa kupitia unabii wa jiwe.
Yes. Amina.
Jiwe moja ni mtume moja kati ya mitume 12 wanaowakilisha makabila 12.
Amina. Yes. Amen.
Akiisha kutengeneza pale, akamwita Bwana, akashusha moto.
Hey. Yes. Oho.
Moto uliposhuka, watu wote wakapomoka kifudifudi.
Ndio.
Asema hatujawahi kuona miujiza ya namna hii.
Yes.
Ndipo ambapo sasa Eliya akawakamata manabii
Amen. Hey. Yes. Amen.
450 wa Baali na manabii 400, sema amina, wa Ashera, wote akawachinja,
Amina. Yes. Amen. Yes. Wote 850. Yes.
jumla 850.
Amina.
Mtu mmoja akawachinja.
Amen.
Na agiza Mungu akuinue wewe katika ukoo wenu, katika familia yenu, wote wanaozuia njia za watengeneza maono, wabeba maono wa kifamilia, wabeba hatima ya kifamilia, wachinjwe wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hey. Ndio. Ndio. Hey. Wote. Hey. Ndio. Wachinjwe. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Immaculée Sanda, nimetoka Kongo.
Tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Mwezi Mwaka jana niliumwa tu ghafla. Nikaumwa, nikaenda hospitali, wakaniambia nina malaria, nina pressure, nina uvimbe kwenye kizazi.
Kaambiwa pia una uvimbe kwenye kizazi.
Ndio, nina typhoid, yani wakanikuta na magonjwa mengi. Alafu wakanipatia dawa nikatumia, lakini sikupona.
Ndio.
Sasa kuna kijana mmoja kwa hapa Dar es Salaam wa huko nyumbani. Nikamtumia pesa, akaja kunichukulia vifaa vya kiroho.
Sawa.
Nilipovitumia tu hiyo hali ikaisha.
Umepona.
Ndio, nimepona kabisa.
Uvimbe umetoweka.
Kila kitu.
Presha imetoweka.
Ndio. Ya pili tena mwezi wa kwanza. Ikaja tena hali ya paralyze.
Kupata stroke upande mmoja.
Tena hivyo vifaa nilikuwa bado niko navyo, nikavitumia tena tena niko sawa.
Umepona kabisa.
Ndio, ndio.
Makofi tena mazito na vile vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Kwa majina naitwa Tatu Mohamed na shuhuda mbili pamoja na shukrani.
Wa kwanza.
Wa kwanza namshuhudia mtoto wa mdogo wangu huyu hapa. Alidondoka degedege muda wa masaa lisaa zima.
Aliondoka?
Alidondoka degedege.
Aliamka degedege.
Alidondoka degedege muda wa lisaa zima.
Ehe.
Akanipigia simu mama yake huko analia. Mwanangu kadondoka degedege na hivi alivyo sasa hivi ameenda anachoka analegea.
Sawa.
Nikamwambia mdogo wangu acha kulia, sisi wanangomeni.
Nini ukafanya?
Nikachukua kadi ya partnership, nikakaa kwa imani, nikaiweka kifuani kwangu kwa niaba ya huyu mtoto huku namtaja jina.
Ndio. Sawa.
Nikamwomba Yesu angomeni, naomba utupiganie huyu mtoto ainuke. Nitapopiga simu hii nisikie huyu mtoto kapona.
Nini kimetokea?
Alipona dakika hiyo hiyo na akainuka.
Kanyanyuka dakika hiyo hiyo.
Kanyanyuka moja kwa moja.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili ni ya kwangu mwenyewe kupitia ibada ya kukanyaga chumvi na kupewa chumvi. Nimetoka hapa na uchungu mpaka saa 12 nilikuwa mjamzito.
Ulikuwa mjamzito. Kwa ile ibada ya kukanyaga chumvi na kupewa ile chumvi ya kuondoka nayo, utungu kaanza pale pale.
Ndiyo. Nimetoka na uchungu hapa kanisani. Moja kwa moja hospitali hadi asubuhi na mtoto huyo hapa wa kiume.
Kajifungua salama kabisa.
Ndiyo, nikamwomba mume wangu, nikamwambia mume wangu huyu mtoto anataka azaliwe kanisani. Ningekuwa Isa sina ambaye ni Yesu, ningemuita Isa. Lakini kwa sababu Isa ni naye mzaliwa wangu wa pili, naomba huyu mtoto nimuite Musa.
Hey!
Mume wangu akasema sawa.
Kwa anaitwa Musa.
Yeye akatoa jina jingine.
Lakini kwamba umempa kama mtoto sasa anaitwa Musa.
Mimi nikaita Musa na yeye kaita jina. Wakasema tupigeni kula. Yaani vikaratasi
Ngoja, yani baada ya katoa Musa, yeye akaita jina jingine.
jina.
Waliosema mwandike ni akina nani vikaratasi?
Watu wazima wakasema pigeni kula. Vikaandikwa vikaratasi, akaitwa mtoto wa miaka 3 kasoro.
Miaka 3 kasoro.
Akaambia okota hizo karatasi, jina ambalo litakalokotwa mara mbili ndio litakalosimama.
Sawa.
Kumwaga vile vikaratasi.
Wanafamilia hao.
Wanafamilia.
Mtoto akaja.
Mtoto akaja. Kuokota jina la kwanza kufunua Musa.
Hey!
Jina la pili, karatasi ya pili Musa.
Hey!
Karatasi ya tatu.
Hey!
Akamwambia basi huyu mtoto ni jina la mbinguni.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga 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 yale makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Wanangomeni. Kwa majina naitwa Tamasha Omari.
Una shuhuda ngapi?
Mmoja tu, nimekuja kumwaibisha shetani leo na kazi zake.
Ndio.
Nimetumika kwenye uganga kienyeji miaka 12, sijawahi kumiliki hata baskeli.
Miaka 12 ni mganga wa kienyeji, unapiga tunguli hata baskeli hauna.
Hata baskeli sikupata. Lakini siku nilosikia sauti ya Yesu wa Ngomeni na kuitii na kuacha kile kilinge na kukimbilia hapa madhabahuni, nikaendelea kuhudumu kwenye ibada za hapa na kujiungamanisha na kila ibada inayoendelea. Hatimaye Yesu wa Ngomeni amenifanyia surprise, nimepata gari.
Hey! Wewe wewe wewe, hapa unangoja nini kwenye kiti chako? Umeachana na uganga na uchawi na ushirikina, leo anaendesha gari. Ruka juu wewe popote pale ulipo. Piga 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 yale makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Sema hey! Ai!
Huyu ndio ule mganga wewe.
Ndio aliyekabidhi mikoba hapa, ndio ile wa Kisarawe.
Aya.
Umemkumbuka hujamkumbuka?
Alisema kwamba yuko kwenye kilinge
imewaka, nguvu zake zikampiga pale pale.
Kaamua kuja kukabidhi mikoba kwa Yesu.
Leo una gari mpya. I say Yesu anawazawadia watu jamani.
Yes.
Acheni, acheni ubishi, acheni ubishi, acheni wivu, nyanyukeni juu. Pigieni Yesu makofi. Hey, shangilia Yesu kwa kelele nyingi. Ongeza shangwe kubwa zaidi. Unachelewa nini? Ruka juu zaidi.
Yes.
Ametumikia uganga miaka mingapi?
12.
Miaka 12.
Ndio.
Hata baskeli. Juzi umekabidhi mkoba, leo una gari. Yaani
Wewe ungekuwa tena unanyanyuka kwenye kiti ukapiga yale makofi. Mpe Yesu maua yake kwa makofi mengi, ongeza na vile vigelegele, piga tena amina zito.
Hey, jamani, mlikuwepo hamkuwepo? Mlikuwepo vipi? Mbona mmekaa kwenye viti mnashangaa?
Yes.
Na wewe pokea baraka ya gari kwa jina la Yesu. Pokea na baraka ya nyumba kwa jina la Yesu. Yeah.
Yes.
Huyu amekuja juzi. Kaja juzi kukabidhi mkoba.
Juzi.
Na alisema Yesu alimtokea wapi?
Kilingeni.
Akiwa kilingeni.
Anasikiliza redio.
Alikuwa anasikiliza, ilikuwa mkesha wa nini? Wa Christmas au mwaka Christmas.
Christmas.
Hey, mwezi wa ngapi? Wa pili una gari. Wewe nyanyuka, achia kiti chako. Huo ni uchawi unapokaa. Unaruhusu kukaliwa na madui. Huu ni mwezi wa pili anaendesha gari kutoka Christmas. Sijui ni nini kitatokea kwenye maisha yako mwaka huu. Ninaagiza Mungu afanye mambo mazito mwaka huu. Ruka juu, sema niko tayari.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Janet Joseph Kimaro.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nimekuja kumshukuru Bwana Yesu kwa kuniondolea mauti kwenye tumbo langu la uzazi. Nilikuwa kila nikijifungua watoto wanafariki.
Sawa, manake ni kwamba ulikuwa ukijifungua watoto wanafariki.
Ndio.
Na ni watoto wangapi ambao wamefariki?
Nilizika watoto watatu na mimba zilitoka 4.
Mimba 4 zimetoka.
Ndio.
Alafu watoto nazaa watatu.
Ndio.
Walikuwa wanakaa muda gani?
Mwaka, miezi 6 na miezi 3.
Manake jumla 7, watoto 7.
Ndio. Lakini kupitia madhabahu ya Yesu Kristo, mwaka 2022 Bwana Yesu alinipa mtoto.
Ndio.
Mwaka 2023 Bwana Yesu amenipa mtoto.
Hey!
Hapa.
Hapana, wewe nyanyuka kwenye kiti. Piga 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 piga. Ongeza tena amina nyingine.
Yawezekana hujaelewa, yawezekana hujaelewa. Ulipofika madhabahuni mwaka gani Yesu akakupa mtoto ukapata mtoto?
Nimepata mtoto mwaka 2022.
2022.
Ndio. Na mwaka ya baba akasema walio watapigana na wewe lakini hawatashinda. Na kuagiza utapata watoto dabo dabo.
Sawa.
Mwaka 2023 mwishoni Mungu akanibariki tena mtoto mwingine.
Watoto kila mwaka mtoto.
Ndio.
Wewe ngomeni inawezekana. Inuka tena kwenye kiti chako, piga yale makofi yenye ujazo, ongeza tena makofi mengine mazito.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi Ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.